Ikiwa ni Mei Mosi, ni siku ambayo dunia inaadhimisha siku ya wafanyakazi duniani. Zanzibar ikiwa ni sehemu imeweza kufanya shughuli hii ya kuadhimisha siku ya wafanyakazi duniani katika mkoa wa Kusini Unguja, wilaya ya Kusini, katika kijiji cha Kizimkazi. ASAM Online TV kama kawaida yetu tunafika maeneo mbalimbali ili kuweza kukujuza mtazamaji wetu shughuli zinazoendelea. Nasi tumefika hapa Kizimkazi na tumetembelea katika mabanda mbalimbali hapa, na tutakupitisha katika mabanda kadhaa hivi ili uweze kujionea nini ambacho leo hii katika siku ya wafanyakazi duniani kimeweza kuwasilishwa hapa. Na tukianzia, tunaanza katika banda la Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA. Tutazungumza na wahusika hapa ili kuweza kujua ni vipi ambavyo wameweza kuwa navyo siku hii hapa ya leo.
Mimi kwa jina naitwa Daktari Joy Kunumbara David kutoka skuli ya afya ya SUZA, na tuko pamoja na skuli nyingine kutoka SUZA, lakini sisi watu wa afya tumeshughulika kwa siku ya hizi tatu kupima afya za wananchi wetu wa Zanzibar, ambapo tumepima urefu na uzito. Kwa tunaangalia uwiano baina ya urefu na uzito, kwa sababu tatizo la uzito ni kwa tatizo kubwa katika nchi yetu ya Zanzibar. La pili tunapima wingi wa damu, tunaangalia pressure, tunaangalia homa ya ini, na pia tunaangalia wingi wa damu. Na pia hapa vile vile tunafanya maonyesho watu waone jinsi gani ya kuhudumia afya ya kinywa na meno. Kwa hiyo tunafundisha watu jinsi gani ya kuhudumia meno yao kwa kupiga mswaki, njia iliyokuwa bora ya kupiga mswaki. Tunawaelekeza watu jinsi njia za uzazi zilizokuwa salama na jinsi ambavyo mtoto anakuwa na jinsi mtoto ambavyo anazaliwa. Kwa hiyo pia tunafundisha wananchi mbalimbali pamoja na wanafunzi kutoka skuli mbalimbali jinsi ambavyo binadamu, muundo wa binadamu na kazi ya kila kiungo cha binadamu katika
Tungeweza kutembelea kidogo kujionea baadhi ya vitu hapa na kutupa maelezo walau kidogo.
Hii ni mfano wa kinywa cha binadamu. Kwa hiyo hii tunaitumia kwa kuelekeza watu jinsi gani ya kutunza kinywa chao kwa kupiga mswaki, sawa eh? Sawa eh? Kupiga mswaki, sawa eh? Au hivi, au hivi, ushafahamu eh? Na pia hizi ni hii ni tunaonyesha wananchi wetu pamoja na hasa wanafunzi ambao wanataka kujiunga katika masuala ya afya. Huu ni mwili wa binadamu kama ulivyo, kuanzia sehemu ya kichwa, sawa, shingo na katika tumbo, ya machango na vitu vyote ambavyo ni katika tumbo, sawa eh? Na hizi ni hatua za ukuaji wa mtoto toka mimba inatunga siku ya mwezi wa kwanza inakwenda mpaka kufikia mwezi wa 9 mpaka anapozaliwa. Hichi ni sehemu ambapo mtoto anazaliwa, jinsi gani anatoka. Huyu ni mtoto ambaye amekomaa miezi 9. Kwa hiyo hizi tunaelekeza jinsi gani mtoto anapita katika pango la mama mzazi na jinsi anavyojifungua. Kwa hiyo yote tunawaelekeza wananchi pamoja na watu wote ambao wanapenda kuelewa au kupata hizi elimu.
Kwa majina naitwa Hamadi Abdalla Ali, ni mwanafunzi mwaka wa 3, natokea Mbweni. Na fani ninasomea ni afya ya kinywa na meno, diploma katika afya ya kinywa na meno.
Leo ni siku ya Mei Mosi, watu mbalimbali wamefika hapa kwa ajili ya kujifunza na kujionea yale ambayo yapo katika maonyesho haya. Na nyinyi SUZA ni miongoni mwa wale ambao wamefika hapa. Tueleze kipi hasa cha kipekee ambacho mmekuja nacho hapa?
Cha kipekee tulichonacho kama unavyoona hapo, tumekuja kuonesha wanajamii wa Kizimkazi na wengine in general kwa wote kwamba tuko katika faculty za afya za kimwili. Nashukuru mwamko mkubwa na sisi tumepokea vizuri kabisa.
Na lipi la kuambia watazamaji wetu hususan katika masuala haya ya afya? Wewe ni mtaalamu wa afya. Tunaambiwa kwamba kuna maradhi mengi sana ambayo si ya kuambukiza na ongezeko linazidi kuongezeka. Kuna lipi hasa la kuambia? Naambiwa siku ya wafanyakazi leo. Ili ufanye kazi vizuri lazima afya bora iwepo. Tueleze watazamaji hususan katika siku hii.
Sawa, la mwanzo ili kuepusha maradhi haya yasiyoambukiza na ya kuambukiza ni kuwa na elimu. Tunatakiwa tuwe na elimu. Na elimu utaipata wapi? Kupitia hizi taarifa za habari kama hivi mnavyotoa, pia kufuata madaktari kuelewesha sijui hapo. Kwa ukiwa na elimu ni chachu moja ya kutibu nini hizi shida zetu zinazokuwa athiri maradhi na wengineo. Elimu nyingine kuwa na mwamko wa kuhudhuria vituoni. Mtu akipatwa na shida ndogo tu ama akiona tofauti kidogo tu anataka ripoti zake wapi? Hospitali, na wala asichukue hatua mikononi. Ya wanajamii sana wanachukua hatua mikononi kwa kujihukumu, na baadaye shida ishakuwa kubwa ndo anarudi zao wapi?
Kituoni, yani nakusudia kituo cha afya kuja kufuata huduma. Kwa hiyo hii si sawa, waanze mapema, na mapema itakuwa vipi? Kwa kuwapatia elimu. Na wanakuja hivi. Ukishapatia elimu wana jamii lazima tu watakuja.
Kuna wataalamu hapa wa viungo mbalimbali ambavyo tunasema huenda vikawa vya asili, vitu vyenyewe vinavyotumika vya asili na ambavyo vinazalishwa hapa hapa Zanzibar. Tuzungumza nao mawili matatu pia naweze kutueleza. Mtazamaji wa ASAM Online TV, tukisema SUZA ni kichocheo cha mabadiliko ya jamii. Hii ni miongoni mwa zile vichocheo vya mabadiliko katika jamii, kuona kwamba vijana wapewa nafasi ya kuweza kujiajiri wenyewe, kuzalisha vitu mbalimbali. Bado tunaendelea kuangalia baadhi ya mabanda katika maeneo haya ya maonyesho ya Mei Mosi hapa katika eneo la Kizimkazi. Jina langu tu ni Abdillahi Abdallah, lakini nyuma ya kamera ni Madina Omar.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tuwaambie watazamaji jina lako na unajishughulisha hasa na nini katika project hii ya leo.
Kwa majina anaitwa Mwalimu Mansab Saif Nasor, ni mkufunzi skuli ya kilimo Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar. Katika maonesho haya ya siku ya wafanyakazi, tupo hapa kuonesha ujasiriamali, ikiwa tuna majani ya chai haya ya kisasa ambayo tunatumia vitu vya organic au vitu vya asilia kama unavyoona hapa katika hii package yake. Lakini pia vile vile tuna hizi achari ambazo tunawafundisha wanafunzi kujifunza ujasiriamali, ikiwa hii ni achari ya embe, lakini pia vile vile tuna achari ya avocado au tunaita parachichi, lakini pia vile vile tuna hii achari ya ukwaju, ambapo wanafunzi wanajifunza ujasiriamali huu baada ya kumaliza masomo yao na kwenda kujiajiri wenyewe katika maisha yao ya hapo baada ya chuo.
Labda mmezingatia vipi haswa kwa mlaji, hususan katika kipindi hiki tunaambiwa kwamba maradhi ni mengi, lakini vitu ambavyo mmeweza kutumia ni vya asili kabisa. Mmeweza kuzingatia vipi hali ya mlaji?
Kwa hali ya mlaji tulichozingatia kwanza kwamba uhakika wa usalama wa mtumiaji yeye mwenyewe, ambapo tulitumia katika utengenezaji katika mazingira yaliokuwa rafiki au mazingira yaliokuwa salama ili kuweza kumlinda mtumiaji. Lakini pia vile vile hata vile kuwemo humu tulivyovitia, ikiwemo ukwaju, tukiwa tumetia pilipili kidogo hii ambayo inaleta appetizer au tunaita uchapukizi ambao anaweza kupata utamu katika utumiaji wake. Lakini pia vile vile tumetia viungo kama vile siki, kitunguu saumu ambavyo hivi vinailinda au hata kuondosha vile viatilishi ambavyo vinaweza vikamletea matatizo mtumiaji.
Mimi nataka uwaambie watazamaji na uwaase hususan katika siku hii ya leo, siku ya wafanyakazi duniani. Tunaambiwa moja ya kitu ambacho ni muhimu ni watu kuwa wajasiriamali, kuweza kujiajiri wenyewe. Tuambie kitu hususan kupitia siku hii ya leo ya Mei Mosi.
Okay, napenda kuambia ndugu watazamaji kwamba wajishirikishe zaidi na ujasiriamali, kwa sababu ujasiriamali kwanza unalipa, lakini pia vile vile unajiongezea tija katika maisha yako ya kawaida nyumbani. Tusitegemee, tuna hususan wa vijana sasa hivi wanamaliza vyuo kutegemea ajira zaidi serikalini, kwa sababu sasa hivi changamoto kubwa ni wimbi la ajira limekuwa ni chache sana na wengi sana wanahitaji ajira.
Ninazungumza na mmoja ya wanafunzi ambao wapo hapa katika maonyesho ya Mei Mosi. Atatueleza jina lake halafu atueleze namna ambavyo anajihisi kuwa ni mmoja ya watu ambao waliweza kujumuika katika maonyesho haya. Asalamu alaykum.
Waalaikum salam. Kwa jina naitwa Rukaiya Musa Hamisi, ni mwanafunzi wa SUZA katika kampasi ya Kizimbani School of Agriculture.
Tueleze unajisikiaje kufika katika siku hii ya leo na kuja kuonyesha zile product ambazo mnaweza kuzalisha kama wanafunzi waliokuwa katika Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA.
Alhamdulillah, najisikia vizuri sana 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 kwa sababu mimi ni mwanafunzi, lakini ndoto yangu baadaye nije niwe mfanyakazi. Kwa hiyo kushiriki katika maonyesho ya wafanyakazi duniani ni jambo zuri sana ambalo mimi mwenyewe nimefurahi sana katika moyo wangu.
Mimi nataka uwaambie wale wote ambao moja ya nimeangalia asilimia kubwa waliokuwepo hapa ni watu wazima tuseme, lakini wewe ni mmoja ya kijana ambaye umejumuika hapa kuja kuonyesha zile vitu vyako na pia ni mwanadada. Waeleze wale ambao wanawake ambao wapo nyumbani ambao wanaona kwamba fursa hazipo, lakini Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA kiliweza kukuonyesha na kukupa nafasi. Waeleze wale ambao wapo nyumbani.
Sawa. Okay, kwa yule ambaye hajahudhuria katika maonyesho kama haya ni mtu ambaye tayari amepitwa na kitu kikubwa sana. Kwa anapaswa kuja ili kuona maendeleo ambayo yanaendelea katika nchi ili na yeye aweze kujifunza kupitia maonyesho haya ambayo yapo. Kwa mfano kama sisi wanafunzi tumekuja hapa tumeona kwamba maonyesho yako hivi yako hivi. Kwa na yeye atakapokuja hapa atajua, hata kama hajasoma, hata kama si miongoni mwa wanafunzi, lakini ana uwezo wa kuja kujua japo kufanya ule ujasiriamali wowote. Kwa mfano kama sisi hapa tuna achari, tuna majani ya chai, ni kitu rahisi weza kutengeneza. Ni yeye tu kuja kuchukua ile ujuzi yeye mwenyewe akajifunze. Kwa hiyo Anatakiwa kushiriki katika maonyesho kama haya.
Hebu tulia.
Ha? Nitakuja halafu mie huko.
Fanya fanya hatu haribu kazi za watu au wale ya.
Ah.
Hello. Ha? Kachara.
Mume wangu, nataka tuzungumze kuhusu familia yetu. Kama unavyoona, tumetumia njia za uzazi wa mpango wa kikwetu, lakini hatujafanikiwa na bado watoto wanakuwa wengi.
Ni kweli mke wangu. Maana hata mimi mwenyewe majukumu yangu nashindwa kuyahimili. Humu ndani muna mambo yanitaka, huko nje kuna riziki nayo yatakatafutwa.
Tunahitaji kufikiria mustakabali wa afya bora kwa ajili yangu na hawa watoto, na hilo halitowezekana ikiwa kila siku mume wangu twazaa. Mimi naona kuna haja ya kwenda kituo cha afya tuwapate ushauri wa daktari kuhusu uzazi wa mpango wa kisasa, au wasemaje?
Haya, karibuni sana. Leo tutazungumzia uzazi wa mpango na njia bora za kupanga familia.
Dokta, siku zote nilikuwa nikijiuliza kuhusu njia bora za uzazi wa mpango, lakini naona tunahitaji mabadiliko.
Hata mimi nilikuwa najiuliza sana kuhusu hizi njia za uzazi wa mpango. Kwetu si zina usalama, hazina madhara. Mtu asije kuja kesho kwa buko usoni.
Njia za uzazi wa mpango ni salama na zimetumika kwa muda mrefu. Kuna vidonge, sindano na hata mbinu za kudumu. Leo tutazungumzia zaidi kuhusu kila njia ili mfanye maamuzi huru na sahihi. Kila mtu anao haki ya kufanya maamuzi bora kwa afya yao na familia zao. Pia uzazi wa mpango ni ngao ya kumsaidia mama kuwa na afya bora na watoto kwa ujumla. Kwa mfano, huyu akipangilia uzazi tayari kwanza atapata muda wa kupumzika, afya bora itapatikana na watoto watakuwa kwa ustadi.
Daktari, sasa sisi tunafurahi. Na twafurahi kwa sababu kuanzia sasa tuna uwezo wa kuipanga familia yetu na kuhakikisha twapata nafasi ya kulea kila mtoto kwa upendo na elimu.
Ujumbe huo umeletwa kwenu na Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania Zanzibar, TAMWA.